DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Iddi Ssessanga na kwanza ni muhtasari wake. Marekani na Uingereza zaahidi kushughulikia haraka maombi ya kijeshi ya Ukraine. Kamala Harris na Donald Trump wakutana kwa mara ya pili baada ya mdahalo uliogeuka mchungu kwa Trump. Na wafanyakazi wa kiwanja kikuu cha ndege nchini Kenya wakubali kurejea kazini baada ya mgomo uliovuruga safari za ndege. Habari kamili. Kiev. Marekani na Uingereza zimeahidi Jumatano kupitia haraka maombi ya Ukraine kulegeza vizuizi juu ya matumizi ya silaha za mataifa hayo kushambulia ndani ya Urusi, huku zikiahidi msaada mpya wa dola bilioni 1.5 kabla ya msimu mgumu wa baridi. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken na mwenzake mpya wa Uingereza David Lammy waliizuru Kiev baada ya kufanya safari ya masaa 9 kwa njia ya treni wakitokea Poland. Ziara hiyo imejiri wakati wasiwasi ukiongezeka kuhusu hali katika uwanja wa kivita na mashaka juu ya msimamo wa baadaye wa Marekani kuhusu vita hivyo. Blinken alisema atawasilisha maombi ya Ukraine kwa Rais Joe Biden na kuongeza kuwa Biden na Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer watazungumzia swala hilo watakapokutana Ijumaa mjini Washington. New York. Wagombea urais wa Marekani Kamala Harris na Donald Trump wamekutana tena katika kumbukumbu ya mashambulizi ya Septemba 11, muda mfupi baada ya wawili hao kushiriki mdahalo mkali jana jioni iliyotangulia. Harris na Trump walisimama pamoja mjini New York wakati wa kumbukumbu hiyo na kisha kushikana mikono ikiwa ni mara ya pili kuonana hadharani. Rais wa Marekani Joe Biden alihudhuria kumbukumbu hiyo ambayo ilihudhuriwa pia na mgombea mwenza wa Trump JD Vance. Kabla ya kuhudhuria kumbukumbu hiyo ya Septemba 11, Trump alionyesha kukasirishwa na utendaji wake kwenye mdahalo wa televisheni ambapo wadadisi walisema alishindwa na Kamala Harris. Nairobi. Wafanyakazi wa uwanja mkuu wa ndege nchini Kenya wamesitisha mgomo wao uliokwamisha maelfu ya abiria baada ya safari kadhaa za ndege kufutwa au kucheleweshwa. Waziri wa usafiri wa Kenya David Chirchir amewaambia waandishi wa habari kwamba uamuzi huo umekuja baada ya kufikia makubaliano na menejimenti kuhusu utaratibu wa kurudi kazini. Wanachama wa chama cha wafanyakazi wa ndege waligoma kuhusiana na mpango wa kukabidhi uendeshaji wa operesheni za uwanja huo kwa kampuni ya Adani ya India kwa kipindi cha miaka 30 kwa kubadilishana na kampuni hiyo kuwekeza dola bilioni 1.85. Kiongozi wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi la Kenya Francis Atwoli amesema wamepatiwa nyaraka kuhusu uwekezaji huo ambao wataupitia kabla ya kuamua hatua inayokuja. Mgomo huo ulioanza usiku wa manane uliathiri vibaya safari za ndege. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Kampala. Mafuvu ya Waganda wawili waliouawa karibu miaka 140 iliyopita kwa kukataa kukufuru Ukristo yamerejeshwa nchini humo kutoka Roma pamoja na mabaki mengine. Wakatoliki 22 pamoja na Waanglikana 23, wengi wao wakiwa vijana, waliuawa mwaka 1885 na 1886 kwa amri ya mfalme wa Buganda ambayo hivi sasa ni sehemu ya Uganda, aliyekuwa na wasiwasi juu ya kuongezeka kwa ushawishi wa Ukristo, wakijulikana kama mashahidi wa Uganda. Wote walipitia mateso, wengi wao kwa kuchomwa moto wakiwa hai na wengine wakiuawa kwa kutumia mkuki na visu. Jumuiya ya Katoliki ya White Fathers maarufu kama wamishonari wa Afrika ilituma mabaki yao mjini Rome ambako walitangazwa watakatifu, huku wengine wakibakishwa Uganda. Chuo kikuu cha mashahidi nchini Uganda kimesema kupitia mtandao wa X kwamba mabaki yaliyorejeshwa yanahusisha mfupa wa taya wa Matia Mulumba na mfupa ulio ambao haukuainishwa wa Charles Lwanga pamoja na minyororo iliyotumiwa kuwafunga na misalaba iliyotengenezwa kutokana na miti walikofungwa.
Abuja. Maafisa nchini Nigeria wamesema mafuriko makubwa kaskazini mashariki mwa nchi hiyo yameua watu 30 na kuathiri wengine zaidi ya milioni 1. Kuporomoka kwa bwawa kubwa katika mkoa wa Borno kumesababisha mafuriko hayo tangu bwawa hilo lilipoporomoka miaka 30 iliyopita na kusababisha wakazi kuyakimbia makazi yao. Serikali ya mkoa imesema bwawa hilo lilikuwa limejaa kutokana na mvua kubwa isiyo ya kawaida. Mafuriko ya sasa yanakuja karibu miaka miwili tangu mafuriko mabaya zaidi ya Nigeria yaliyoua zaidi ya watu 600 kote nchini humo. Hannover. Wanachama wanaosakwa kwa muda mrefu wa kundi la mrengo mkali wa kushoto la Red Army Faction RAF ambalo lilikuwa kitisho cha ugaidi kwa Ujerumani kwa miongo kadhaa, hivi sasa wanaaminika kushiriki matukio kadhaa ya ujambazi kulingana na waendesha mashtaka. Video mpya, picha na taarifa kuhusu magaidi wa zamani Burkhard Garweg na Ernst Volker Staub inatumika kuwafuatilia washukiwa hao. Wanaume hao wanaaminika kufanya mashambulizi dhidi ya magari ya kusafirisha fedha na maduka makubwa kati ya 1996 na 2016. Wakiwa pamoja na Daniela Klette aliyekamatwa mjini Berlin mwanzoni mwa mwaka huu. Watatu hao wanachunguzwa kwa makosa ya ujambazi mkubwa na jaribio la mauaji pamoja na utekaji na utozaji fedha kwa nguvu. Shirika lao lililoua zaidi ya watu 30 lilitangaza kuvunjika mwaka 1998. Na Seoul. Jeshi la Korea Kusini limesema Korea Kaskazini imerusha makombora kadhaa ya masafa marefu ambayo hayakubainika kuelekea bahari ya Mashariki inayojulikana pia kama bahari ya Japan. Taarifa hii ni kwa mujibu wa shirika la habari la Korea Kusini Yonhap ambalo limemnukuu kamanda wa juu wa vikosi vya jeshi hilo. Kikosi cha ulinzi wa pwani cha Japan kimesema alau kombora moja liliangukia baharini. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW.